Asanteni sana. Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Tumemuona Kahiga ati anaomba msamaha na jipretend. Mimi nataka kuambia gavana wa Nyeri Kahiga, we don't accept your apology. Na wewe tumekupangia, lazima tuchome gari yako na tukuchome pia wewe. Hao watu walikuwa wanakupigia makofi wakati uko unaongea ujinga, wasikie uzito yenye sisi tumesikia wakati tumepoteza kiongozi wetu. Raila Odinga si wa kuchezewa. Nyinyi mnafikiria Raila amekufa, sasa mnafikiria mnaweza ongea tu ubaya vile mnataka. Nataka kuambia Kahiga, hii Nairobi itakuwa ndogo kwako. Kama unataka usalama, kaa huko. Na hata saa hii tunaweza mobilize tukachukua magari tukafika Nyeri. Lazima tukuchome na lazima tuchome gari yako. Hatuwezi kubali Raila Amolo Odinga kuchezewa. Baba has suffered a lot because of this country, because of us. Hata hiyo kumbavu ulikuwa unaongea hapo, ni nani amepigania? Kujiexpress, nani amepigania? Raila paka amekupea nafasi ya kujiexpress, unamuombea ati amefanya mzuri kukufa. Mimi napenda jamii ya Wakikuyu na siwezi sema ni Wakikuyu waliongea, ni mtu mmoja anaitwa Kahiga, na huyo Kahiga afadhali nikuje niwekwe pingu, lakini nimesema Kahiga asikanyage hii Nairobi. Lazima tuchome yeye na tuchome gari yake pia, akufe, familia yake mulie, ndio sasa tutakuwa sawa sisi. And we will celebrate after kuchoma gari yake na kumshughulikia pia yeye. Hatukubali Raila Odinga. Hii maneno ya katiba akaleta nini constituency, akaleta paka Kahiga anajivunia akiwa governor because of catastrophe Raila Odinga. Sasa kumbavu anasimama anaongea vibaya. Kahiga, sisi hatukubali msamaha wako na hatujakusamea, na hakuna mtu follower wa Raila Odinga amekusamea. Kahiga, sisi lazima pia wewe ukufe, tutakuwa equal kati yetu na wale watu walikuwa nakupigia makofi. Na mimi naambia serikali, mimi siogopi kusema hii. Nimesema Kahiga lazima pia yeye tuchome gari yake na pia yeye aende mbinguni. Baba, sisi tunatembeanga na Raila Amolo Odinga. Raila anakuanga ndani yetu kama vile Yesu Kristo anakuanga ndani ya watu. Biblia inasema Mungu anakuanga ndani ya roho ya mwanadamu. Ukitembea unatembea na Yesu Kristo. Sisi mafollower wa Raila Odinga tulikuwa tunatembea na Raila na Raila anakaa ndani yetu. Na msifikirie Raila ndiye amekufa, mwili ndiye amekufa, spirit ya Raila iko ndani yetu. Kwa hivyo tunaendelea kutembea na Raila. Na sababu Kahiga ametangaza vita kati ya sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga na huyo Kahiga, sisi tumetangaza hivi: namba plate ya gari tumepewa, namba ya simu tuko nayo, tunaenda kutrack gari ya Kahiga hii Nairobi, na popote Kahiga atapatikana, that is the end of that man. We will not allow anybody to play with kifo ya Raila Odinga. We will not allow anybody. Hata ukuwe nani, hata ukuwe Yesu Kristo. Yesu mwenye alikuwa hapa duniani, Yesu wetu alikuwa Raila. Huyo mwingine ako mbinguni. Kumbavu anakuja hapa kuongea ati amefanya mzuri, Mungu amemchukua, so sijui tunarudi kwa drawing board. Wewe rudi kwa drawing board kule Nyeri, lakini hapa Nairobi, hii Nairobi itakuwa ndogo kwako Kahiga. Mimi ninakwambia wazi, you cannot play with Raila Odinga, hata ukuwe Yesu Kristo. Hata saa hii Yesu angeshuka amoku Raila Odinga, tungedili na huyo Yesu, tungedili na yeye. Raila si wa kuchezewa. Wewe unakumbuka Mama Ida amesafa aje? Mama Ida alikosa bwana yake karibu miaka 2 sababu ya kupigania sisi. After amepigana, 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 sisi at least tumezaliwa tukakuja tukapata nchi iko sawa, tumeona mazuri yenye baba amefanya. Takataka ingine iko huko Nyeri ati inajiita governor. Hiyo takataka tutadili nayo.
Na tutadili nayo mbaya sana. Na mimi naomba Rais William Ruto, kwa hii usiingililie. Hii ni vita yetu na huyo gavana huyu, huyo gavana huyu. Hii ni vita yetu sisi na yeye. Na tunataka kujua Kahiga ako na makende kiasi gani anaweza kanyaga hii Nairobi. Tutajua kama makende yake inaweza jaa kwa mkono. Hatuwezi kubali ujinga. Hawa magavana wote wako hii Kenya. Nani amefanya wamekuwa magavana? Ni huyu courtesy of Raila Odinga after kuleta new constitution. Courtesy of Raila Odinga wamekuwa magavana. Sijaona gavana mwingine akiongea vibaya kuhusu Raila. Hata kama huku unataka Raila, huwezi muombea paka akiwa kwa sanduku unasema ati we celebrate ati rais alikuwa anamtegemea. Sasa tuna wewe, mi nakuambia for free, na rais mimi nasema hii for free na siogopi. Na hii Kenya inaenda kukua ndogo kwa Kahiga, and we don't accept any apology. Lazima tumusalimie, tumwekelee viboko, tuchome gari yake, basi tutakuwa tuko sawa sasa. Lakini maneno kwa tuambia ati oh, I resign from sijui vice chair, sijui governor of councils, hiyo sisi haituhusu. Uresign ukose kuresign, none of our business. Biashara yetu ni moja, Kahiga. Kama we ni mwanaume kamili kweli, Kahiga unasemanga we ni governor, wewe ni mwanaume kamili, kanyaga hapa. Vita yako itaanzia Thika Road. Before ufika hapa tutakuwa tumemalizana na wewe. TV zinatangaza breaking news, umeenda binguni. Tutakubali ujinga na hakuna mahali mtatupeleka. Raila si wa kuchezewa. Kwenda uchezee mtoto wako, chezea bibi yako, wale unaweza cheza nao au si, au sisi hatutaki kujua, lakini kucheza na baba, hata kama ako ndani ya kaburi, unacheza na kifo yako. Hatutakubali. Uhuru Kenyatta, Uhuru, Uhuru, Uhuru alipiga Raila Odinga tear gas, hakuwahi muumiza. Na vile Raila Odinga amesikia, Uhuru vile amesikia tu Raila amekufa pap, Uhuru alimon Raila Odinga kama ndugu yake mkubwa, mpaka akabaki Bondo akilia ndugu yake. Kahiga, who are you? Kama Uhuru Kenyatta hawezi toa maneno kama hiyo, wewe ni nani? Wewe unangoja ndugu yako akufe ndio kuwe governor. Nasikia hata ukiwa shule principal alikufa ndio kakuwa head teacher. Sasa wewe unarithi kila mtu amekufa, unasherekea kila mtu mwenye amekufa, mwenye amekufa. Sasa hiyo opportunity ya wewe kuwa successful inakuja. Hii ya Raila haitakuwa successful. Hii ya Raila kwanza itakutuma huko chini pia wewe. Ujinga hatutafanya hii Kenya na Raila Odinga. Yoyote anatusi Raila kama amekufa, yoyote natangaza vita na nyinyi. Na Raila hajakufa, Raila bado anatembea. Hata hapa mahali niko ako present, ako present kama Yesu Kristo. Yesu Kristo akikufa alisema na waachia Roho Mtakatifu. Raila Odinga vile mwili yake iko ndani ya shimo, lakini Roho Mtakatifu ya Raila Odinga inatembea. So kama uko na makende ya kutosha, umeona umetosha mboga, guza tusi yeye, alafu uhame hii Kenya uende Tanzania, Uganda, huko utakuwa refugee sababu ya huyo mzee. Kwenda cheza na watoto wenyu, lakini usicheze na Raila Amolo Odinga. Kahiga, mimi sikudanganyi, na wakitaka wakuje wanishike. Kahiga hatuwezi kukuacha. Po, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu po, hatuwezi kukuacha Kahiga, tutakushughulikia hata huko Nyeri. Usifikiria tuko Nyeri uko mbali, hapana, uko mahali karibu sana. We can decide to come and it will be messy and the casualties will be there. Usicheze na baba. Mimi hata mimi nilikuwa na disagree na Raila Odinga, but sikuwahi open mdomo nikimwombea mabaya. Wewe ni nani? Kama Uhuru hawezi ongea mabaya kuhusu Raila Odinga kama amekufa, William Kipchirchir hawezi kuongea kuhusu Raila Odinga mabaya amekufa, akina Kimani Ichung'wah hawawezi. Kwani waona makende kiasi gani wewe? Sawa.
Wasee, so mnajua baba anatembea ndani yetu. We shall crack down this man and finish the game. Asanteni sana.